Katika hatua isiyotegemewa, serikali ya Marekani chini ya Donald Trump ametuma wajumbe maalum ndani ya taifa la Burkina Faso kuonana na Captain Ibrahim Traore. Hili wanataka kujenga diplomasia. Wiki chache tu hapo kabla, ambapo General Michael Langley bila aibu alimshutumu vikali sana Ibrahim Traore, akimtupia lawama kuwa anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha yeye na kuendelea kubaki madarakani. Wakati ule mnakumbuka, Ibrahim Traore alipokuwa Urusi aliongea kuwa General Michael Langley anatakiwa aje aombe msamaha hadharani kwa uongo aliyouongea, lakini Langley akaendelea kushikilia msimamo wake ule ule. Mnakumbuka interview aliyoifanya Kenya. Hebu tuendelee. Wiki hii tarehe 27 mwezi huu wa 5 2025, katibu msaidizi kutokea Marekani anayedili na masuala ya Afrika Magharibi Willy Steven alitua ndani ya Ouagadougou, mji mkuu wa Burkina Faso, akibeba ujumbe kutoka kwa Donald Trump kuhusiana na kujenga mahusiano yatakayoheshimu pande zote mbili, mahusiano ya heshima. Ngoja kwanza, hebu fikiri kidogo ndugu zanguni, hebu tusiwe wapuuzi wala wapumbavu, tusidanganywe na maneno yao yaliyopakwa asali. Wiki kadhaa tu nyuma huko, mwezi wa 4 2025, General Michael Langley ambaye ni mkuu wa AFRICOM, US African Command, alisimama kwenye kikao cha Seneti ya Marekani kwa ujasiri wa kipuuzi kabisa akimshutumu Captain Ibrahim Traore kwa kutumia vibaya dhahabu ya Burkina Faso, dhahabu ambayo imenyang'anywa kutoka kwenye mikono ya wanyonyaji kutoka mataifa ya Magharibi na makampuni makubwa kama vile Barrick. Akawa anadhalilisha utawala huu wa kijeshi. Hii ilikuwa ni kampeni ya kichawi kabisa kutaka kuishusha chini Burkina Faso na kumandamine Captain Ibrahim Traore, wakitaka kuweka presha za kimataifa, vikwazo au wakati mwingine hata kumvamia kijeshi kama walivyofanya Libya, ili waendelee kutawala na kumiliki rasilimali zetu. Na baada ya haya yote, eti wameinua bendera juu ya amani, wakitafuta amani, wakitaka mazungumzo ya amani. Ujinga huu, yaani ni wanafiki to the maximum hawa. Lakini hata hivyo, Captain Ibrahim Traore, simba wa Afrika, mtu ambaye ndani yake yuko Thomas Isidore Noel Sankara, yuko Colonel Muammar Gaddafi, yuko mzee wetu Kwame Nkrumah, alikataa kuonana na mjumbe huyo. Na huo ukawa ni ujumbe wa wazi kabisa, tena wenye ngurumo kubwa, kuwa Afrika kamwe haitakaa iwapigie magoti watu wa magharibi kama vitoto vile vinaomba msaada. Kamwe hilo halitakaa litokee. Badala yake Will Steven, huyu mjumbe kutoka Marekani, akaachwa hapo akitumia muda wake mrefu na waziri wa mambo ya nje wa Burkina Faso Karamoko Jean Marie, huku wakijadiliana maeneo yanayotakiwa kuwe na ushirikiano bila kufanya makosa. Kukataa kwa Traore kwenye mazungumzo haya ya moja kwa moja kukawa kumetuma ujumbe mzito sana kwa watu wa Magharibi. Hebu tuingie ndani kidogo katika kuangalia wakati huu ambao umetufurahisha sana wa Afrika, ukanda wa Sahel ambao tunaweza kuita ni moyo wa Afrika Magharibi. Wamepinga kwa nguvu sana na kutaka heshima iwepo tena kwenye kipindi hiki cha serikali zao za mpito, wakisimama imara kinyume na miongo kadhaa ya unyonyaji wa mataifa ya Magharibi. Burkina Faso pamoja na ndugu zao wajasiri Mali na Niger, kwa ujasiri kabisa bila kuomba msamaha, wamefutilia mbali ushirika kati ya mataifa ya kikoloni Ufaransa na Marekani, ambao kwa miongo kadhaa hata karne kadhaa wamekuwa wakinyonya rasilimali zetu kama vile dhahabu, uranium, mafuta, cobalt na utu wetu pia, huku wakiweka viongozi wao vibaraka wala rushwa wakubwa hawa, huku watu wetu wakiogelea kwenye umasikini, kwenye njaa, kwenye maradhi na matatizo mbalimbali, bila usalama, yani kukosa usalama, makundi ya kigaidi yakisumbua. Mataifa haya matatu chini ya uongozi wa kiongozi Simba wa Afrika asiyeogopa Captain Ibrahim Traore, Kanali Assimi Goita wa Mali na General Abdourahamane Tchiani wa Niger wakaunda Umoja wa Sahel ambao ni AES, umoja wenye nguvu usiotikiswa na chochote kile, ambao umejengwa katika misingi ya kuheshimiana, misingi ya kuja kuweka uchumi ukae vizuri, lakini na usalama pia. Wametimulia mbali vikosi vya Ufaransa, askari 4,300 wamefungasha virago vyao kuanzia mwaka wa 2022. Hii ikawa ni aibu kubwa sana kwa mkoloni aliyekuwa anakoloni mataifa haya, huku wakipishilia mbali kabisa utawala uliokuwepo ambao kazi yake ilikuwa ni unyonyaji tu, hakuna chochote kinachoendelea. Na wametafuta washirika wapya, Urusi, China, Uturuki pamoja na wengine, mataifa yanayoamini katika usawa, tufanye biashara na sio unyonyaji. Mataifa tutakayofanya nao ushirika, biashara, sio mabwana wakubwa ambao lazima watuamulie na maamuzi hayo yatoke Ufaransa au Washington au Brussels huko Ubelgiji. Maono na ndoto hizi za kuiunganisha Afrika yamewekwa sasa katika vitendo, sio maneno matupu wala kutoa hotuba tu. Sasa acha tuingie kidogo ndani tuangalie ni kwa nini Marekani wamegeuza kwa ghafla hivi taifa walilokuwa wanalishutumu leo hii wanatuma wajumbe. Yaani, baada ya kumtukana Captain Ibrahim Traore, baada ya kumuita yeye ni kiongozi mla rushwa anayetumia dhahabu za Burkina Faso kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe, na kwa sasa wanatuma wajumbe Burkina Faso wakiomba kukaa meza moja kwa ajili ya mazungumzo. Hili ni rahisi sana ndugu zanguni. Watu wa magharibi wanatetemeka kwa hofu, wakiogopa nguvu ya kuungana au muungano wa Afrika. Maana kwa muda mrefu wamekuwa wakiwaita viongozi wetu kwenye mikutano yao kama huko Washington DC, Paris na huko Brussels. Yaani wakitutendea kama vitoto ambavyo ni vitoto vinyenyekevu vinavyotakiwa kufundishwa alafu na kudhibitiwa na kuambiwa nini cha kufanya na kunyonywa kama wanafunzi katika darasa la ukoloni. Wamedikteti hatima yetu huku wakiweka mambo yao ambayo hayaendani kabisa na Afrika na kutupa mikopo kupitia mashirika yao ambayo tunaita ni gereza kama IMF na Benki ya Dunia, huku wakinyonya rasilimali zetu kwa kigezo cha maendeleo na ushirika. Lakini Captain Ibrahim Traore, kijana mdogo miaka 37, askari kwa ajili ya kulinda watu na mwanafunzi makini sana wa Thomas Isidore Noel Sankara, yeye amegeuza meza. Sio tu kugeuza meza, amepindua meza. Halafu akaandika sheria zake zinazotakiwa kufuatwa na kila mtu anayetaka kuja Burkina Faso, kwa kubinafsisha dhahabu za Burkina Faso kuwa za taifa la Burkina Faso, akitupilia mbali ushirika na mataifa ya magharibi na kujenga viwanda vya kuchakata dhahabu ndani ya taifa la Burkina Faso, ambayo ni historia ambayo haijawahi kutokea. Yaani haya ni mafanikio makubwa sana. Akaonyesha mfano kwa ulimwengu kuwa kiongozi kwa ajili ya watu anatakiwa kufanana vipi. Ameelekeza rasilimali zote kwenye masuala ya kilimo, kupanda mazao mamilioni ya mbegu kwa ajili ya chakula cha watu, kuondoa aibu ya njaa katika ardhi yenye rutuba. Amewekeza kwenye elimu, kuvunja minyororo ya ujinga katika akili za watoto wetu iliyoletwa na ukoloni. Ameimarisha ulinzi kwa kuwafundisha wanaojitolea kwa ajili ya kulinda taifa la Burkina Faso, kama vile VDH, ambao hawa ni wanamgambo wanaopigana kwa ajili ya kurudisha maeneo yaliyotekwa na magaidi, kwa sababu 40% ya ardhi ya Burkina Faso ilikuwa imepotea, lakini chini ya uongozi wa Captain Ibrahim Traore anairudisha kijiji kwa kijiji, hatua kwa hatua, mji kwa mji. Amekataa kuwapigia magoti manyang'au. Alitimua vikosi vya kijeshi vya Ufaransa mwaka 2023 na akaanzisha ushirikiano na mataifa yanayoheshimu utu wetu, yanayoheshimu uhuru wetu, yanayoheshimu pia njia itakayotupelekea katika mafanikio yetu. Sasa kitendo hiki cha Marekani kumtuma Will Stevens huko Burkina Faso kinaonyesha kuwa hawa walifanya makosa ambayo hawakujua yatakuja kuwagharimu kiasi gani huku mbeleni.
Na kwa sasa wanaomba Afrika ifungue milango kwa sababu wanaona mawimbi yanabadilika. Wanajua kabisa kuwa viongozi wa Afrika wakisimama pamoja kama Mali, Burkina Faso na Niger na wakaunda umoja wa Sahel, basi mataifa ya magharibi yatakuwa hayana chaguo. Yatapiga magoti huku yakitambaa kuja kuomba mazungumzo ya amani yawepo, lakini kwa kufuata sheria zetu tulizoziweka. Hebu tuunganishe dots hapa alafu tuone hili ni kwa nini limetokea. Wiki chache nyuma, tarehe 3 mwezi wa 4 2025, General Michael Langley ambaye ni kiongozi wa AFRICOM alikaa kwa kujigamba kabisa kwenye Seneti ya Marekani akiongea na kuropoka uongo wake kuhusiana na Captain Ibrahim Traore kwamba alikuwa anatumia dhahabu ya Burkina Faso kujinufaisha yeye mwenyewe, madai ambayo ni uongo, tena uongo wa shetani. Na walikuwa wamepiga mahesabu eti dhahabu hiyo inagharimu dola za Kimarekani bilioni 4. Haya yalikuwa ni mashambulio ya kipuuzi na ya kijinga sana. Walikuwa wanajaribu kutengeneza propaganda ya Waafrika kumgeuka kiongozi wao wanayempenda, ili waweze kuleta migawanyiko kwa Waafrika, ili watengeneze njia ya vikwazo zaidi na kutugawa, alafu ikiwezekana na kuvamia kijeshi. Lakini Afrika ilisimama kwa pamoja katika kutetea jambo hili. Watu waliandamana kutokea Ouagadougou mpaka Nairobi, kutokea Lagos mpaka Accra, kutokea Johannesburg mpaka huko Dakar. Na vijana wa Afrika waishio nje ya bara la Afrika wanaojulikana kama diasporas, na wao walifurika kwa kujaza viwanja, kujaza parks na maeneo mbalimbali. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii na kwenyewe kulichafuka, wakipeperusha bendera ya Burkina Faso na bendera ya ukanda wa Sahel ama Umoja wa Sahel, wakiweka hashtag kwenye mitandao ya kijamii, ondoeni mikono yenu Burkina Faso, kwa sababu kwa sasa hili ni taifa huru. Huo umoja ambao maandamano haya yalifanyika tarehe 30 mwezi wa 4 2025 yakapeleka sauti kubwa na ujumbe mzito Afrika na nje ya Afrika. Mawimbi makubwa ya kupinga mataifa ya magharibi yakawa yameishangaza dunia. Huko Bamako, Mali, maelfu ya watu waliandamana wakielekea kwenye ubalozi wa Marekani wakiwataka wawe na heshima. Huko Lagos, Nigeria, wanafunzi wakawa wanachoma picha za viongozi wa magharibi wakisema hatutadanganywa tena. Huko London na New York, diasporas waliinua mabango na bendera za Burkina Faso na mabango mengine yakiandikwa Supporting Ibrahim Traore. Kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na hashtag kama vile Support Captain Ibrahim Traore, Burkina Faso is raising, Africa is uniting. Moto wa kwenye mitandao ya kijamii, viewers kushare, watu walivyoshare, ni ukweli ambao ulikuwa hauwezi kupingwa. Na huko Abidjan, Cote d'Ivoire, vijana walifunga mitaa wakipiga kelele kuwa Traore ni sauti yetu, huyu ni sauti ya sisi tusiokuwa na sauti. Na huko Addis Ababa, Ethiopia, wanavyuo nao waliandamana wakisema Sahel inaongoza na sisi tunafuata. Maandamano haya ndiyo yaliyofanya sasa watu wa magharibi kabidi wafungue macho waangalie nini kinachoendelea. Afrika kamwe haitakaa iendelee kuvumilia uongo wenu, propaganda zenu, lakini na majaribio ya kutaka kutugawa. Kisha miujiza ikatokea. Sasa ushindi ambao ni kwa miaka mingi tumekuwa tukiungoja na kusubiri. Tarehe 27 mwezi wa 5 2025, alipokuwa amehudhuria mkutano wa wakuu wa usalama nchini Kenya, Nairobi, General Michael Langley akakutana na maswali magumu kutoka kwa mwandishi wa Citizen TV ya Kenya, Yvonne Akwara, simba jike anayependa ukweli. Na Langley katika kujibu maswali aliyoulizwa alikuwa anajibu kama mtu muoga ambaye haelewi ni nini anachokifanya, akinukuu kauli yake ya mwanzo kuwa lilikuwa ni onyo tu, na hata akithubutu kusifu maendeleo yanayoonekana pale Burkina Faso, eti mambo mengi yanayofanya basi taifa la Burkina Faso liwe ni taifa linaloendelea. Hizi ni propaganda tu, lakini sio eti moyoni mtu huyu amebadilika, sio kweli. Hii ulikuwa ni ujumbe ambao Traore aliutoa kuwa Langley anatakiwa aombe msamaha hadharani, akaamua kutumia njia hiyo.
Mnakumbuka Ibrahim Traore alienda Urusi kwenye sikukuu ya mashujaa ambayo ilifanyika huko tarehe 9, na akawa ameongea kuwa huyu bwana anatakiwa aombe msamaha. Na General Michael Langley alitokea akasema mimi siwezi kuomba msamaha kwa sababu Captain Ibrahim Traore anawa brainwash wa Afrika. Lakini hiyo pressure na ushirika pamoja na China na Urusi na maandamano yaliyofanyika huko Afrika ndiyo yaliyofanya huyu Michael Langley arudi kuyatafuna maneno yake aliyoyaongea mwanzo. Sasa acha turudi kwenye ujumbe ambao Trump ameutuma Burkina Faso. Baada ya kuwa propaganda yao imekwama na uongo wao kuhusu Captain Ibrahim Traore ya kuwa anatumia dhahabu ya Burkina Faso vibaya, na sasa wamekuja wakijidai kama wana mapenzi mema na Burkina Faso. Na mwamba akawakataa, akawapa waziri wa mambo ya nje Karamoko Jean Marie, wakijadiliana kuhusiana na kuweka imara masuala ya ulinzi lakini na ushirika kibiashara. Lakini hata hivyo sisi sio wajinga, hapana. Je, kampeni yao ya kishetani ilifanikiwa? Maana walidhani wa Afrika tutamgeuka Ibrahim Traore kama walivyotufanyia kwa Gaddafi. Hatukujua, tukamgeuka Gaddafi na sisi tukaona ni bora auawe, lakini kumbe ilikuwa ni uongo. Na Marekani wanawatumia ECOWAS kama vibaraka wao kwa ajili ya kuanzisha operesheni ya kijeshi kwa sababu wanataka kumchomoa Ibrahim Traore, wakitaka kupiga mabomu Burkina Faso ili irudi chini kabisa ilikokuwa, na wamuue kiongozi wao ili warudishe viongozi wao vibaraka wanaowatumikia na kutumikia maslahi yao. Captain Ibrahim Traore alikuwa na hekima, mtu mwenye akili, kumkataa huyu mjumbe aliyetumwa na Donald Trump, Will Steven, huku akituma ujumbe wa nguvu sana kwa watu wa Magharibi, akiwaambia sijawahi kuwaamini, sintakaa niwaamini, na hata sasa siwaamini. Na alikuwa yuko sawa kabisa, kwa sababu unapotaka kula na shetani lazima utumie kijiko kirefu sana. Na maanisha kijiko kirefu sana kwa sababu katika historia taifa la Marekani limekuwa na umwagaji damu mwingi sana ili wapate vile wanavyovihitaji. Kumbukeni Iraki, Libya, Syria, Haiti kwa kivuli cha demokrasia, huku wakijinadi wanakuja kupambana na makundi ya kigaidi, alafu kwa kigezo cha haki za binadamu. Sasa mwamba amesimama imara na Burkina Faso imesimama imara na Afrika imesimama imara. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Burkina Faso, Mungu mlinde Captain Ibrahim Traore. Asanteni.